Leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa sababu leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina mradi ambao umefika hatua nzuri ya kuweza kuwa sehemu ya shamra shamra ya kusherekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa kweli tunafurahi sana, tunajivunia sana. Bila mapinduzi, mageuzi haya ya elimu na hatua hizi kubwa pengine tusingeweza kuzifikia. Shukrani nyingi sana kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi hapa kutuwekea jiwe la msingi. Asante sana mheshimiwa. Lakini pili, kwa jitihada zako binafsi kuhakikisha kwamba hakuna mkwamo katika ujenzi huu. Nilikuwa na kunong'ona mwaka 1988 mimi kama mwanafunzi nilikuwa mjumbe wa kanseli ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Eneo la Buyu lilikuwa linazungumzwa, na kama unavyofahamu ujenzi huu yalikuwepo mambo yaliyohitaji uongozi wako ili yakamilike na ujenzi uanze. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, asante sana kwa uongozi wako. Na hapo hapo niongeze kutoa pongezi kubwa kwa kweli kwa Serikali ya Mapinduzi kwenye masuala ya elimu. Siwezi kuyataja yote, nitatoa mfano mmoja ambao unahitaji uamuzi wa kijasiri ambao aliufanya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Walikuja watu wa Indian Institute of Technology hapa Tanzania, wakataka kuanzisha kampasi yao hapa. Tukawapa masharti sisi, kampasi hiyo itoe degree ya Indian Institute of Technology, sio ya hapa, ili wahakikishe kwamba ule ubora wao unaofahamika dunia nzima ndio utakaofanyika hapa. Na wenyewe walivyoona tumeweka masharti, wakataka serikali na yenyewe iwekeze. Walivyokuja kukuona mheshimiwa, alivyokuja Mheshimiwa Lela Mohamed, maana alidandia treni hiyo wakati naondoka akawahi mbele. Ulikuwa mwepesi sana kusema tutawapa majengo, tutawasaidia, na campus hiyo ya kimataifa ya aina yake imeanza kazi hapa Zanzibar, na na uhakika itashamiri na kwenda mbali sana. Tunakushukuru sana mheshimiwa, na mambo mengine yote ya elimu ambayo tunayaona hapa. Shukrani za pekee kwa kweli nazitoa kwa mkuu wetu wa chuo Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa uongozi wako kama mkuu wa chuo, na nizungumzie kwanza la hapa kwa sababu wewe umekuwa ukifanya personal effort ya kufuatilia kiasi kwamba nikiona simu yako tu nilikuwa nataka kujiuliza hivi Buyu tumefikia wapi? Umefuatilia ujenzi, umekuwa ukituuliza, umehimiza. Leo ni siku ya furaha. Ufuatiliaji wako tunaona matunda yake. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu na mkuu wa chuo, asante sana. Kazi kubwa imefanyika, tunakushukuru. Nitaeleza na ufuatiliaji mwingine huko mbele. Ni siku ya furaha leo. Mimi binafsi, mimi mwenyewe mnufaika, wakati nafanya PhD yangu, tasnifu yangu ilikuwa inahusu Fishery Resources and Household Welfare in Zanzibar, na nilikuwa nafanya nikiwa IMS pale Forodhani Malindi. Kwa hiyo nimetembelea Chwaka, Jambiani, Zanzibar nzima, nikusanya takwimu na nimekaa mwana kwerekwe sana ofisi ya mtakwimu baada ya kumaliza PhD yangu. Kwa hiyo leo naona kina Dr. Narman Jidawi ambaye amekataa kuzeeka tangu wakati ule, na walimu wengine hapa, naomba msimame, wa Institute of Marine Science ambao wamefanya kazi kubwa sana kufika hapa. Kwa kweli tumetoka mbali, tumefika mbali, tunashukuru sana kwa hatua hii. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunachofanya leo ni sehemu tu ya miradi nchi nzima inayoitwa Higher Education for Economic Transformation. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichukua mkopo wa bei nafuu sana kutoka Benki ya Dunia wa shilingi bilioni 972 kwa makusudio ya kuimarisha elimu ya vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa Tanzania. Na mradi huu unaenda kutoka 2021 mpaka 2026. Awali kabisa fedha nyingi hizi zilikuwa zikae katika kampasi kuu za vyuo vikuu mbalimbali. Kwa upande wa Tanzania kuna vyuo vikuu 14 kikiwemo chuo cha Suza ambamo ujenzi ulikuwa ufanyike zaidi Kwenye main campuses. Pengine vile vile tuna taasisi nyingine tano ziko chini ya Wizara ya Fedha na taasisi tatu za wizara yetu. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya maamuzi mara tu baada ya kuchukua hatamu za uongozi wa nchi yetu. Akasema fedha hizi zitumike kutawanya fursa ya elimu ya juu hapa Tanzania na sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matokeo yake, kwa mfano, kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ujenzi unaofanyika kwenye kampasi yake hapa wa Institute of Marine Science, vile vile inajenga kampasi nyingine mkoa wa Lindi na inajenga kampasi nyingine mkoa wa Kagera. Na kwa ujumla wake tuna ujenzi wa kampasi katika mikoa ya upande wa bara ambayo haina vyuo vikuu kwa kutumia vyuo vikuu vilivyopo. Kwa mfano, Chuo Kikuu cha Dodoma kinajenga kampasi mkoa wa Njombe. Vile vile Sokoine University inaimarisha kampasi ya Mizengo Pinda iliyoko pale Katavi. Sasa kama nilivyosema, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko Lindi pamoja na Kagera na kadhalika, jumla ya mikoa 16 itanufaika kwenye hili. Na kama nilivyosema, chuo kikuu hiki State University of Zanzibar kimepata takriban bilioni 34.9 na ujenzi umeshaanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kama unavyojua wewe vile vile ni mkuu wa kile chuo, naamini kuna wakati utakuja vile vile kutupa heshima ya kuangalia ujenzi na kutuwekea jiwe la msingi ujenzi unavyoendelea. Haya tunayoyajenga huku, Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa chuo vile vile, tumeinsist vyuo vyetu vikuu vijitahidi kutoa vocationalized degree, isiwe ni degree za nadharia sana. Tunataka sana nadharia za sayansi na masomo mengine, lakini tungependa kampasi zote ziendane na mageuzi ya elimu ambayo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza tuyafanye hapa Tanzania, na nimeona upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wako yamefanyika vile vile. Tumefanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, tunaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo tunapenda sasa tuwe na zile degree zamani zikiitwa advanced diploma, lakini ni degree za kufundisha mafunzo ya kazi zaidi, kwamba tutaona hapa degree zitatolewa hivyo na campus nyingine zote zinazotolewa hapa nchini. Ujenzi wa hapa unaenda vizuri na unaenda kwa kasi nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunafurahi sana pamoja na ule mkwamo wa awali. Tunaamini hivi karibuni tutamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje azindue haya majengo rasmi. Kama tulivyoambiwa kwenye taarifa, kwa kasi ya ujenzi huu tunaamini karibuni tu tutakuwa na mgeni, tutakuona vile vile kuja kukuona ili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje afanye uzinduzi. Sasa pamoja na ujenzi wa miundombinu kuna masuala ya mitaala, industrial linkages na scholarship kwa wahadhiri wa vyuo vikuu. Tumezungumza na Benki ya Dunia na Tume ya Mipango, tutakuwa na additional financing ya takriban bilioni 200, na hizo zitatumika sana kwa ajili ya vifaa na kuhakikisha kwamba tunapata wahadhiri wa kutosha na kuwasomesha ili majengo haya yasije yakabaki bila kuwa active. Lakini tunazungumza vile vile kuwa na awamu ya pili ya mradi wa HEET kwa ajili ya kuimarisha ujenzi ambao umeenea nchi nzima, kuhakikisha kwamba majengo, miundombinu hii kwa kweli inaweza ikatumika vizuri, inaweza ikatusaidia kusonga mbele, kupanua elimu ya juu kama yalivyo maono ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama ambavyo tumeona maono yako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Na kama unavyofahamu, kila mara nikija Zanzibar nimekuja mambo ya elimu, nimepata bahati sana ya kuja kwa shughuli za elimu. Mheshimiwa Leila Mohamed hajawa mchoyo kunialika matukio yote makubwa yanayofanyika hapa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.